Naitwa Danieli Zakaria Michael. Mimi ni mfanyabiashara maeneo ya Kariakoo, hususani kwenye hoteli kama hiyo unaiona mbele yako. Wewe inauma sana. Mimi ni mfanyakazi, mimi si bosi, lakini inaniuma zaidi ya bosi. Nilikuwa naijua leo hii, lakini kesho yangu mimi sijaijua. Sijui kesho mimi nitaenda wapi. Nashangaa tu ghafla tunakuja tumekutana na tukio. Tukio hili mimi limenisikitisha sana. Problem wanasema ni moto mdogo ulianza nyuma, lakini huo mdogo tu ulioanza nyuma, lakini umekuja kumaliza mbele kila kitu mpaka hivi unavyoona, na mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyeokoa kitu chochote. Tumejitahidi kuokoa baadhi ya mali, lakini ni chache sana bosi wangu. Okay, mimi bosi wangu alikuwa analipa mshahara mzuri sana. Mimi kwa siku nilikuwa nachukua shilingi 20,000. Yaani ukiangalia kwa mwezi ni sawa sawa na 600,000. Lakini sitaijua lini nitaipata 600,000 kwa mwezi au 20,000 kwa siku ambayo nitegemee maisha yangu mimi niishi. Siwezi kujua. Inaniuma.
Pole sana.
Asante bosi wangu.
Limetuathiri pakubwa sana. Mimi ni mfanyakazi wa kampuni Kariakoo Kitchen Mart. Tunasikitika sana kwa sababu mpaka dokumenti zetu za ofisi zimeungua. Hatujambulia chochote, na ukizingatia wafanya biashara nao wanategemea humu. Ni familia kubwa sana kitaifa. Tunaomba kama serikali ipo na Mama Samia kama anatusikiliza, tunaomba atuangalie kwa jicho la pili, apate kutusaidia kwa mmoja baada ya mwingine. Maana tunasomeshea watoto hapa, sisi tukiwa wafanyakazi tunategemea mishahara hiyo. Mimi Jumapili huwa napumzikaga, nilipata nikiwa nyumbani. Lakini tulivyosikia wanasema kwamba moto ulianzia mtaa wa Mafia kwenye gorofa ambayo ni benki, ambayo ni masimulizi tu kwamba kuna kipande wakati gorofa inaungua kipande kikadondokea mnadani. Kwa hiyo kilivyodondokea mnadani, upepo ulivyoanza kunani ndio ukakolea moto zaidi.
Poleni.
Sasa
Wafanyakazi kama wangapi?
wafanyakazi tuko wengi, ila wafanyabiashara nao ni wengi pia. Wafanyakazi tuko kama watu 10. Wafanyakazi wa kampuni Kariakoo Kitchen Mart.
Poleni sana.
Asante, tumeshapoa, lakini tunaomba serikali tutizame, maka hapa kama tumefiwa hapa, janga kubwa sana kitaifa. Ni watu wengi ambao tumeathirika na huu moto. Hususani mpaka mali zetu hatutajua kama kuna maduka, kuna nini, vitu vyote vimeteketea, hatujakuwa hata kimoja.
Na ulikuwa unasomesha pengine?
Be?
Kwa upande wako unasomesha mtoto?
Tunasomesha watoto pia, tunauguza wagonjwa. Na hapa tumeshatoka nyumbani, maana Jumapili tunaenda makanisani. Kwa hiyo tumetoka nyumbani ndio kama mlivyoniona nimekimbia tu. Waya wetu wa moto, waya lingi za ndani ya kampuni huwa hauna moto. Kwa hiyo nilikuwa naufunga, nasogeza ukae pembeni ili watu wasijikwae wakati wanaenda, waandishi wa habari na serikali kwa ujumla kwa ajili ya msaada.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.